Ni Mheshimiwa Spika, kwa bahati mbaya ana majukumu ya kibunge nje ya nchi na akafanya maamuzi nije kumwakilisha. Nilipata fursa ya kushiriki kwenye uzinduzi Dar es Salaam, na leo tunakuja tena na hatuchoki. Tuna kipindi kigumu, kipindi kigumu sana ambacho kinatupitia sasa hivi. Tumeteleza lakini hatujaanguka. Nipongeze jitihada mbalimbali zinazofanywa sasa hivi za kuturudisha kwenye nafasi yetu ya mpira Tanzania. Chegeni nimezungumza sana kuhusu Mo. Watu wengi sana wanamkashifu na kumtukana Mo, lakini mpira wetu Tanzania umebadilika sababu ya Mo. Bila Mo kuwekeza Simba, tusingekuwa na hali hii ya sisi au Simba kupata ushindani kama tunaopata sasa hivi. Na Mo ametumia pesa nyingi sana. Ni rahisi kusema Mo tupe timu yetu. Huyu anasema hivyo, anasema kishabiki, lakini hajui gharama za kuendesha mpira miaka hii. Kwa hiyo tunamshukuru Mo na tunaendelea kumtegemea Mo kuendelea kuwekeza na kuifikisha Simba katika level ya juu sana barani Afrika. Na kupongeza Coach Mgunda, kwa kweli sio kama tunakuonea, lakini pale tunapokuhitaji unafanya mambo makubwa zaidi ya wale ambao tunawategemea. Mungu atujalie kesho tushinde. Tuna kipindi kigumu kama nilivyosema. Nafasi ya pili hii tunaigombania bado ni ngumu na sio rahisi, lakini tuendelee kupambana na hatimaye tuwe washindi wa pili. Sio tumeona mkakati wako ni mara pili, lakini mtizame na njia zingine, namna gani ya kuimprovise mapato. Revenue ndio zinasaidia growth za michezo na growth za vilabu vyetu. Kwenye Instagram tuna followers milioni 6. Tusijisifie tuna followers milioni 6 ambao wamekaa tu wala hawafungui hata hiyo Instagram yenyewe. Tuwatumie hawa kutengeneza mapato ya Simba. Sio wewe ni mtu wa benki. Watu milioni 6, kila mmoja wao akichangia shilingi 400 kwa mwezi ni shilingi ngapi? Chukua calculator hapo utatupa jibu. Watu milioni 6, kila mmoja akitoa shilingi 400 kwa mwezi kwenye Instagram page yetu ya klabu yetu ya Simba, tutapata shilingi ngapi kwa mwezi? Kwa mwezi. Tusende huko, tuchukue watu 300,000 tu kwa mwezi, watachangia shilingi ngapi? Kwa hiyo tazameni muimprovise maeneo mengine ya revenue. Je, haziwezi kutuvusha? Nitakueni mfano. Social media ya klabu moja, klabu yangu penzi sana ya Uingereza, taje si nikaleta conflict of interest kwa sababu nimesema kitu cha klabu. Revenue ya social media klabu yangu karibu nihitaji ya Uingereza ni £220 million kwa mwaka. Ina followers milioni 130. Ni zaidi ya population ya Uingereza. Followers sio lazima wawe Tanzania. Tukifanya vizuri tutapata followers hata nje ya Tanzania, kuongeza idadi ya michango. Instagram yetu itumike iwe live, kwa maana ivutie, ilete history ya klabu yetu toka tulipokuwa Sunderland, na kabla Sunderland, Morning Star, Eagle of the Night. Ndio timu hii ya Sunderland ilipozaliwa. Tuoneshe wachezaji wetu wa zamani, Kinachoteka, Mambo Sasa, Mbaraka Salum, Mgunda anawajua, walivyopitia, walivyokuwa wanacheza mpira, mechi zetu za Nyamagana, vitu vya kuvutia kwenye Instagram, hapa kila siku mtu anakuwa na hamu ya kufungua na kutizama, akatumia shilingi 400 kwa mwezi, shilingi 400 tu kwa mwezi, utaona mapato ambayo klabu itapata. Na hiki chombo cha SEN, ni Simba Executive Network, mtaona itaweza kusaidia klabu yetu ya Simba. Kwa nitaka niseme haya ili muone umuhimu wa kutumia social media kupromote revenue growth kwenye klabu yetu ya Simba. Simba tunatoka mbali. Mama Sita yule pale yupo huko bado,
Watu ni mdogo mdogo wanajaribu kuingia na kuja kutazama nini ambacho kinachoenda kufanyika hii leo, lakini ukipita kwenye peji mbalimbali za Instagram ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, wanasema kwamba klabu kubwa inaenda kufanya mambo makubwa katika klabu hii ya Simba.
ndio alikuwa anafua jezi za Simba. Mume wake marehemu, Mungu amweke pema, ndiye aliyemleta kocha Di Silva kutoka Brazil kwa njia ambazo hatutaki kuzitaja.
Ni mambo gani hayo? Nini ambacho kitakachoenda kufanyika usiku wa hii leo?
Kwa hiyo timu hii ina watu, timu hii ina wapenzi. Watu wako demoralized kweli, lakini sasa huwezi kulaumu.
Hapa ni hoteli ya Midland View kutoka hapa Kisasa ndani ya mkoa wa Dodoma.
Bodi Chegeni na board members, pull your socks.
Ukumbi umependeza na watu wakijaribu kuingia mdogo mdogo, na kama unavyotazama jukwaa hilo, jukwaa liko vizuri, jukwaa limependeza kwelikweli, rangi nyekundu na nembo ya nyeupe ikiwa imeshamili na kupendeza kwelikweli.
Tunataka kuona mabadiliko ya dhati. Tumekasirika na tunaendelea kukasirika. Lazima tuseme ukweli.
Ukumbi umeburudika, na hii ni kama vile wanaenda kutambulisha jambo kubwa kwelikweli linaloendelea usiku huu kutoka hapa katika ukumbi huu wa Midland View hapa mkoani Dodoma katika eneo hili la Kisasa.
Bodi ifanye kazi kama bodi kwa pamoja. Majukumu ya bodi yafahamike na wajibu wa bodi ufahamike. Commitment ya board members, majukumu ya board members.
BM News tuko hapa kwa ajili ya kukusogezea habari na matukio yote yanayoendelea hapa na yanayotoka hapa katika maeneo haya ya Midland View hapa mkoani Dodoma.
Mjiamini, muwe creative na loyalty yenu kwa club isiwe na mashaka. Saa ingine we're shooting ourselves on the foot wenyewe,
Simba wanaenda kufanya nini? Na kama unavyotazama hapo, au ni mashabiki na wadau wa soka nchini Tanzania, Simba wakiwa wamekaa kwa kutulia na kusubiri nini ambalo linaenda kutokea hapo baadaye, wanaenda kuzindua nini, wanaenda kufanya nini?
tunachukiana wenyewe kwa wenyewe ndani ya uongozi. Kwa hiyo amkeni sasa. Muda huu si tena wa kurudi nyuma, muda huu sasa wa kwenda mbele na kuhakikisha klabu yetu inarudi na inakuwa great again kama pale ilivyokuwa mwanzo.
Basi macho na masikio tusubiri na tungoje kuona. Lakini wadau mbalimbali, waandishi wa habari kutoka mbalimbali maeneo wameshafika hapa, na kama unavyotazama hilo ni buffet, ni buffet hilo kwa ajili ya msosi liko tayari, sahani hizo ziko tayari kwa ajili ya kwenda kutumika hapo baadaye.
Nashukuru sana na nitampa salamu Mheshimiwa Spika, shughuli imekwenda vizuri. Sasa mimi nitangaze kama ndo natangaza rasmi kwa leo tumezindua Simba Executive Network Dodoma, basi ndo tumeizindua rasmi, tusherekee.
Wengine wakijaribu kufungua kinywa, kwa maana kwamba wanaweka kinywa safi kwa ajili ya hapo baadaye. Kiukweli kutoka hapa maeneo haya ya Midland View hapa mkoani Dodoma, ambapo Simba hii leo wanaenda kufanya jambo zito kwelikweli majira ya hapo baadaye.
Lakini mafanikio ya timu ni ushindi. Mafanikio ya timu sio kumlaumu kocha. Mafanikio ya timu sio kulaumu wachezaji. Mchezaji akikosea uwanjani sio tatizo la kocha.
Ni jambo gani hilo? Kwa mbali naona NMB Bank wako hapa na kusubiri nini ambacho kitakachoenda kutokea hapo baadaye.
Kwa hiyo mimi niwashukuru sana, asanteni sana, na tutakie timu yetu mafanikio mema kwa siku na miaka inayokuja.
Lakini ukumbuke kwamba Simba kesho wanashuka dimbani kucheza mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara dhidi ya Dodoma Jiji katika mkoa huu wa
Asanteni sana.
Makofi hayatoshi.
Dodoma. Lengo ni kwenda kusakata ama kuisaka nafasi ya pili kwenye michuano ya klabu bingwa barani Afrika, ambapo Simba wapo nafasi ya tatu huku wakiwa na alama 57, lakini huku kwa upande wa Azam wana lambalamba wao wakiwa na alama 60, kwa maana kwamba wamezidiwa alama 3.
Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika. Niseme tu kwamba hotuba yako imenyooka kwelikweli na imegusa maeneo yote,
Nini ambacho Simba hii leo wanaenda kukifanya siku hii ya leo? Tusubiri na tungoje kuona nini ambacho kitakacho kwenda kufanyika usiku huu wa leo.
eneo la mashabiki, eneo la viongozi, pamoja na eneo la wachezaji pamoja na benchi la ufundi.
Hapa ni mkoani Dodoma na hapa katika hoteli ya Midland Hotel View, na Simba wana jambo lao zito.
Sasa niwakaribishe mbele Mheshimiwa mgeni rasmi pamoja na meza kuu kwa ajili ya uzinduzi wa SEN hapa Dodoma.
Waandishi wa habari ndo kama hivyo unavyotazama, wanaingia mdogo mdogo kwa ajili ya kuja kusikiliza nini ambacho kitakachoenda kufanyika hapo ndani katika dimba hili ama katika ukumbi huu wa Midland View Hotel.
Lakini kuweka kumbukumbu sawasawa, uzinduzi wa SEN umefanyika Dodoma, sio maana yake ni kwamba wanaopaswa kujiunga na SEN ni watu wa Dodoma pekee.
BM News tuko hapa kwa ajili ya kukusogezea habari na matukio mbalimbali yanayoendelea hapa. Kiukweli ukumbi uko njema, uko njema kwelikweli, na ukumbuke kwamba Simba kesho wanaingia dimbani kwenda kucheza mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara kati ya Dodoma Jiji dhidi ya Wekundu wa Msimbazi Simba.
Wanaopaswa kujiunga ni wanasimba wote wenye nia na mapenzi ya dhati na
Tusubiri Na tungoje kuona nini ambacho kitakachoenda kufanyika hapo baadaye. Simba wana jambo gani na nini ambacho kitakachoenda kufanyika hapo baadaye. Macho masikio yako kwenye runinga, tusubiri na kungojee nini ambacho kitakachoenda kufanyika baadaye. Lakini leo bana, majira ya saa 11 katika mchezo, katika mazoezi ya wekundu wa Msimbazi Simba alikuwa anafanya mazoezi pale katika uwanja wa Jamhuri, lakini pia maswali yamekuwa ni mengi sana huko kwenye peji mbalimbali.